Pale WCB pale wamechomoka chomoka, sasa Mbosso amechomoka sijui ni nini.
Yeah.
Na nyinyi ndio wale ambao tunaangalia sasa the next WCB members as Diamond Platnumz alivyosema. Kabla ya kwenda kwenye hiyo masuala ya kuwa introduced na kuwa signed. Kwanza baada ya Mondi kusimama na kuja kukutunza na vitu kaa hizo, ile moment ulifeel vipi?
Kwanza kabisa ni fursa. Ni fursa kuonekana. Bongo Star Search ni washukuru sana. Bongo Star Search, asante sana Madam Rita kwa hiki ambacho umetufanyia vijana wako, kwa sababu mimi bila Bongo Star Search nisingekutana na Diamond hivi face to face huenda, but ame appreciate kile ambacho nilikuwa nakifanya.
Oh yeah. Of course, yeah. For real.
Ile moment nimefanya nijisikie special sana.
Okay.
Nimeweza kumnyanyua Diamond, kumleta kwenye stage, ameperform, akani hug pale, akaniambia, akanitakia maneno ya kunipa motivation.
Oh yeah.
Ndio maana nilivyomaliza pale uliona upepo umebadilika.
Oh yeah.
Yeah, so I was feeling so much proud of that, na nashukuru sana, namshukuru sana Mungu kwa hilo. Yes.
So ni mipango iko vipi? Au ahadi? Maana wakubwa kwa kuahidi na ahadi alafu vitu chini ya carpet vishaisha. Mipango iko imefikia wapi? You wanna know.
Mipango sasa hivi bado tuko kwenye 1 2 3 kila sehemu huku hivi na hivi na hivi na hivi, hatujaseto bado.
Oh yeah.
Kwa hivyo tukiseto, tulielekezwa utaratibu wa kufanya, tunaelewa nini cha kufanya, tulielekezwa, so mipango bado inaendelea. Yes.
Unaingia kwenye lebo ambayo muda si mrefu Mbosso amechomoka na wengine walishatoka huko na wengine wametoka, kina RayVanny wengine wametoka na hizo kelele kwamba ale asilimia 60 kwa 40.
Naam.
That's very bad for the game. Wewe haikuogopeshi na umejipanga vipi? Kwa sababu mwanzoni watu wanakuwa na ile excitement kwamba naingia WCB, lakini katikati kichanganya huko bana inakuwaga ni kamzozo kwamba da, ningejua nisingeingia au labda ningejua labda ningefanya hichi before.
Naam. Yeah.
Sio WCB tu peke yake, labels mbalimbali. Wewe umejiandaje?
Mimi ninachoamini kwenye maisha ya muziki, kitu pekee ambacho msanii anahitaji ni exposure.
Oh yeah.
Apate exposure kwa fans. Hata kama unapata pesa kidogo, lakini unakubalika. Siwezi kusema Mbosso alikuwa anapata nini au alikuwa anapata kiasi gani, lakini angalia fan base ya Mbosso. Anachokifanya kinapokelewa kwa ukubwa sana. Hayo ni matamanio ya kila msanii, si ndio?
Of course.
Kwamba hata yule ambaye underground anafanya video yake leo anatamani nipate watu, video yangu ipate views nyingi sana. Yes. Kwa hivyo WCB wanakutengenezea hicho kitu. Hicho kitu ni kikubwa kuliko hata hela.
Oh yes.
Kwa sababu ukiwa na wasaa utengeneze pesa maybe, lakini usiwe na watu, watu wasikukubali. Hiyo ni mbaya zaidi kwenye muziki.
Oh yeah. Yeah, that's very bad.
Yes.
Hey, hivi mzee wangu upo kwenye lebo wewe.
Naam, naam.
Si ndio?
Ndio.
Kuna namna lebo zinavyoendeshwa na vitu kaa hizo. Pia wewe unatarajia kuingia kwenye lebo. Huenda kama ushafanya muziki before bila lebo au management, experience mnaiona vipi? Yaani ya kufanya kazi nje ya lebo, au upo kwenye lebo na kabla ulikuwa labda haupo kwenye lebo. Mwanangu anaingia kwenye lebo hapa. Experience ya muziki wa nje ya lebo na muziki wa ukishaingia kwenye lebo, utofauti wako uko vipi na experience in general?
Yaani unamaanisha kwamba ukiwa peke yako na haso.
Ukiwa peke yako, huna management, huna lebo.
Da, unajua mziki una wigo mpana.
Oh yeah.
Kwa hiyo hiyo kwa jamaa, si ndio?
Now you talk to this guy. Unaongea na huyu, Mpe madini.
Kwa upande wangu mimi, sehemu hatua ambayo anaoenda sasa hivi ni nzuri, kwa sababu naamini alipokuwa mwenyewe alikuwa anahangaika, kwa sababu mziki una wigo mpana, kuna vitu vingi sana vilikuwa vinamhitaji yeye kuvifanya.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo akiwa yeye peke yake hawezi, lakini akiwa na watu ambao wanamsaidia baadhi ya majukumu inakuwa ni rahisi.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Mzee wangu wewe kwanza nibidi nikupongeze. Wewe ni bonge la performer, wewe ni performer mzuri sana, especially ukija kwenye stage kama vile nimekuwa nikifuatilia from the beginning unafanya usaili mpaka hatua ya mwisho. Wewe ni good performer na ni kitu ambacho sio kila msanii anacho. Wengine wanapanda jukwani mzee, pumzi zinakata. You understand? Tumeona hapa mambo kwenye Trace Awards kidogo sauti kama watu hawakuwa wanafanya mazoezi. Siri ya mtu kuwa good performer on the stage inabidi azingatie vitu gani kuweza kuimba vizuri kwenye band na band, na usitumie zile tu nyimbo zinapigwa kwa nyuma. Inabidi good performer awe na features gani?
Kwa mimi mimi sio mtaalamu sana, lakini nitaongea kwa upande wangu ambao imenifanya mpaka nimeonekana kuwa good performer. Mimi I have that confidence ya kuattack the stage, na ninaamini kwamba vile ambavyo una approach stage Ndivyo watu wanakupokea.
Oh yeah.
So you should have that confidence first ya kuattack the stage, halafu andaa kitu chako vizuri. Kiandae vizuri, perfect preparation ndio inakuletea wewe perfect performance.
Oh yeah.
Yes.
Juzi sitaki kukuingiza huko sana kwa sababu you are fresh from huko na ndo naingia kwenye muziki, lakini nataka nijue view zako kidogo kuhusiana na performance ya Marioo juzi kwenye Trace Awards. Ilionekana kwamba performance ilikuwa very low, hata namna ambavyo alikuwa ana perform ni kama hakuwa amejiandaa. Sijui ulishuhudia ile show, uliangalia? Kwa upande wako, kama sisi tuna macho ya nyama tuoni vizuri, kuna jicho la kiutaalamu zaidi kama nyinyi wasanii mnaelewa. What happened kwa experience ya juu juu? Ni kweli alikuwa na mazoezi au ilikuwa ni?
Mimi nimesikia kwamba kuna show hivi na hivi, Trace Awards, Trace Awards, lakini that time tulikuwa kambini. Yes. So yani hatukupata ile full time ya kufuatilia show zimeendaje. Mimi nasikia sijui show zimeenda hivi, zimeenda hivi, but sikufuatilia.
Oh yeah.
So yani labda nikakae sasa hivi chini nianze kuangalia alifanya nini.
Umwangalie blaza mkubwa aliyefanya nini?
Lakini mimi ninachoamini
Oh yeah.
Marioo, mimi nyimbo za Marioo nimeimba na ni kali, zinakubalika kwenye show zangu.
Yeah. Yeah. Yeah, for real.
So naamini Marioo hata akisimama mbele, akishika tu mic hivi, nyimbo zake, nyimbo ikachezwa kule, watu wata vibe naye.
Yeah. Yeah, for real.
Lakini sina uhakika, sijakiona kile ambacho amekifanya, lakini naamini sina uhakika kama amefanya vibaya.
Nitakuonyesha. Nitakuonyesha uzuri basi Blessing Teba ako nayo. Au ndo masuala ya kupeana vyeni, unapewa cheni unashindwa kuperform. Alikiba akaona hii hapana, hii ngoja niikimbie mapema. Mzee Konde Boy unanipa cheni, unanipaje cheni mzee wangu? Unataka unifanye nini jukwaani?